Kuna mambo mengi watoto wanafanya bila kujijua, wanajikuta wameshaingia kwenye ili dimbwi la, kwa sababu mdhalilishaji si mtu mwingine, ni mtu wa karibu. Anaanza na vitu vidogo vidogo, pipi, zawadi, usiseme. Anacheza na hao watoto wadogo, wengi wanaishia kudhalilishwa. Of course tunajua kuna udhalilishaji mwingine unakuja kupigwa kupita kiasi, tumekuja tumeshuhudia hivi karibuni.
Programu hii ya Mwani chini ya taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation itaendelea na hatua nyingine za ufuatiliaji wa matumizi ya vifaa vinavyotolewa leo katika kuhakikisha vifaa hivi vitatumika kwa ufanisi.
Kila tulipokuwa tukiongea na hao wamama ambao wengine ni watoto wao wanafanyiwa, anauliza nitatokaje? Nikitoka nikaenda kusema sawa, nyinyi mnatuambia tusifiche. Nafika ninasema polisi kuna kesi, lakini mimi aliyefanya ni shemeji yangu. Maana yake ni kwamba akisema katengeneza mgogoro nyumbani, katengeneza mgogoro na familia. Mara nyingi ina maana hata kuachika, anatakiwa sasa aondoke. Anauliza nitafanya nini? Ana watoto wengine. Sasa mimi na taasisi yangu ya Zanzibar Maisha Bora Foundation, katika hili nilifikiria kujenga safe house, nyumba, makazi salama, ya kumwambia ukifika sehemu umeshindwa kabisa, mimi nitakushika mkono, nitakuleta kwenye nyumba yangu salama kwa muda fulani. Lakini kwenye nyumba salama pale ni kwamba niweze kumpa ushauri na saa kwanza, kwa sababu tatizo kubwa ni la kisaikolojia hapa linatokea. Mtu anaharibikiwa, lazima apate ushauri na saa, niweze kumsimamia kufuatilia kesi yake ili iende, haki yake ipatikane, lakini vile vile niweze kumwandaa kumrudisha kwenye jamii. Maana yake nimpe life skills, yani ile nyenzo au maarifa ya kuweza kwamba akitoka pale aweze kufanya nini. Wanawake wengi wanaonekana mchango wao katika familia ni mdogo wa kifedha. Unaona, kwa hiyo ile pia inawaweka kwenye nafasi, wanaonekana pamoja na yote wanayoyafanya kuilea familia, kwa sababu kama huchangii pesa basi nafasi yao inakuwa inalegalega, na ndio maana ninaamini katika kiwango kikubwa inaleta yote haya manyanyasaji, udhalilishaji, vipigo na mambo yote yanayohusiana nayo. Kwa hiyo kiuchumi wanawake wengi, asilimia kubwa, wachache wale ambao labda waliweza kupata bahati ya kusoma vizuri, wakapata kazi nzuri, wale wana kipato kidogo, utaona hata maisha katika familia yako tofauti, lakini walio wengi hawajasoma sana. Na kama tunarudi pale pale, yani ni mzunguko. Kuna sababu nyingi zinazomfanya mtoto wa kike asisome, ikiwepo na za mila, desturi, na kama nilivyoongea tu, hedhi tu yenyewe inaweza kumfanya mtoto ndoto zake zisifikiwe. Nikisema maisha bora ni kwamba ni namna gani tunaweza tukaongeza japo hali ya maisha ya Mzanzibari ikawa nzuri zaidi. Nikiwa nataka kabisa kufika kwenye kitovu katika level ya familia, kwenye family zaidi. Na tulifikiria tunafikiaje huko, tulikuwa tuna makundi yetu matatu muhimu ya kuyashirikisha, ambayo mwanamke, vijana na watoto. Nikiamini kabisa hakuna maendeleo yoyote yanaweza yakafikiwa kwa haraka na kwenye ngazi ya familia kama mwanamke hatahusishwa. Sisi upande wa uchumi wa bluu tumejikita kwenye ukulima wa mwani. Tuna vikundi ambavyo tumevisaidia kama 14 vya wamama wakulima wa mwani, ambavyo kila kikundi kina takriban washiriki kama 20. Tumeweza kusaidia kuwapa mashine hizo za kusagia, hizo boti tunazozisema. Wengine tumewapa full kwamba atalima, atakuja akishakausha atasaga, atauza.